Mnaamua muongozwe, tutawaongoza vile mna.
Kundi moja la wakazi kaunti ya Murang'a wanaopokea huduma za maji kutoka kwa kampuni ya Muswasco wametoa wito wa suluhu kupatikana ili kutatua mzozo uliopo kati ya kampuni hiyo na wakazi kuhusu utoaji wa huduma. Kampuni hiyo imekuwa ikitofautiana vikali na wakazi, hasa wale wa eneo la Kinyona, Kigumo, tatizo kuu likiwa ada ya maji wanayotozwa. Zogo hilo lilichukua mwelekeo mwingine baada ya wakazi hao kuharibu mali ya kampuni ya maji ya Muwasco. Zogo hili limewaathiri utoaji wa huduma za maji kwa wakazi wa Murang'a Kusini, hasa maeneo ya Kigumo, Kandara na Maragua.
There are water issues in Gatamathi. Right now, as we speak, there are water issues in Mwewasco, in Muwasco, in Muswasco, and in Gataga Water. We want to tell the governor, can you leave the water companies alone? Can you empower the water companies?
Na kuna Ndakaini Dam haitupei maji, by the way, governor, na iko kwako, constituency yako. Utuambie, tumobilize watu wetu tuende tufungulie hiyo maji ikuje kwako, ili resource revenues ya maji hiyo yenye unataka iwe mingi na uichukue ikiwa mingi, badala ya vita kidogo na pesa hakuna. We kazi yako kama governor ni kufacilitate hizi company za maji.
Right now, our schools, Kigumo Girls, Ikumbi Secondary School, Marira Secondary, all the schools in Kigumo and in Kandara and Maragua currently do not have an access to drinking water. Currently, we are staring at a major outbreak of diseases, especially in towns like Kangari. We are staring to an outbreak of cholera because people are getting water from the nearby river, where all the buildings are also channeling their sewage.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ametoa wito kwa wananchi wa eneo la Mlima Kenya kufutilia mbali siasa za mgawanyiko anazodai zinaendeshwa na baadhi.